First of all niseme Gachagua is a scam. Amekuja kama scam. And before niseme hivyo, niseme due to public demand, wana Nairobi wameniambia, "Brenda, we need to hear you. Unasema nini mbele ya wananchi kulingana na mswada wa fedha na siasa ya Rigathi Gachagua?" Na mimi niseme, before niseme hizi sentiment, mtu asiende kusema, "Brenda, oh, I respect Gachagua." Mimi hata Uhuru Muigai Kenyatta nilimheshimu, bado nikisupport Raila Amolo Odinga. Juu mimi ni mwanachama wa ODM. Lakini katika chama ya ODM tumefunzwa kuongea ukweli, ukweli wa mambo. Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wamekaa wakaona wananchi washawatoka, walidanganya wananchi, nitakufanyia, wakatenga mabilioni, wakategua. So wakaona mwananchi hayuko pamoja na wao, wakajua tutakuja na strategy ya kudanganya wananchi ambayo ni divide and rule. Wewe Gachagua, jipange na watu wako, sema na kunyanyasa na nionyeshe wananchi, so that tuchukue sympathy ya wananchi ambao wananyanyaswa, uwadanganye wewe umekaliwa, so that ikifika 2027 Rigathi Gachagua aseme mimi na president tumekaa pamoja, tumejadiliana, tukaona sijui tupeleke Kenya mbele ama Kenya nyuma, na ni scam, wanaanza kuipanga mapema. So Rigathi Gachagua, if you are very serious about the people of Mount Kenya, juu nimeona umeanza very just movement. Kuna watu wamebomolewa Gikomba, Mathare, ni nyumba za Wakikuyu. Umefanya nini kuzuia hiyo kitu? Why are you telling the people of Mount Kenya unawa defend yet you are doing nothing?
Sasa wakati tunakataa, tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanyiwe kazi vile inafaa. Mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka ati tukae tu blackmail rais? Sisi kama viongozi tukasema we shall not join you in the chorus of uniting the people, not for their development, but in order to pursue your own parochial selfish interests. That we shall not join you. But if you want to unite us to pursue a development agenda, we are ready, all of us as Kenyans, to unite around a development agenda. Nimesema juzi nikiwa Kisumu. Mimi nilitembea Kisumu na Nyanza, kaunti nne za Nyanza wiki iliyopita na rais na naibu wa rais na viongozi wengine wakiwemo wale mawaziri wameteuliwa wapya. Nikajionea mambo, nikasema nimesoma. Nimesoma ya kuwa hawa watu wa Nyanza wamepewa mawaziri wawili, and they showed great gratitude to the president and to the Republic of Kenya for the honor of having two of their sons being nominated as cabinet secretaries.
Bwana, hiyo ni ukora ama si ukora? Ukora ama si ukora? Mtu anadanganya watu wa Mount Kenya, mimi nawatetea, mimi ni baba wenu, lakini kesho kutwa watu wa Mount Kenya wanabomolewa, biashara zao Nyamakima zinafungwa, si ndio? High taxation. Saizi taxes ya nini, the finance bill, watu wenye wanaenda kuumia kabisa ni watu wa Mount Kenya kwa sababu ndio wanafanya biashara. Wajaluo na Waluhya wamesoma, wako katika ofisi, hata wakikatwa watakatwa mishahara. Sisi tutaumia katika biashara. 54% ya tax ya Kenya inajengwa na watu wa Mount Kenya, lakini Rigathi Gachagua anafanya nayo nini? Hakuna kitu anafanya. Na mimi huwezi niambia mtu ni kingpin na atetei jamii yake. Angalia Raila Amolo Odinga, hebu jaribu unyanyase jamii ya Wajaluo, baba atalala? Baba atalala Wajaluo akinyanyaswa? Atakufa na watoto wake. Atasema Mjaluo ameumizwa, mimi nitasimama na yeye. Baba, hata Mkenya akinyanyaswa anasimama na yeye. The same same Kikuyus ndio wanadanganywa, wanaambiwa ita Raila mganga, Raila mchawi, Raila sijui hajaokoka, ajui kanisa. Sasa hii wanalia Raila left, Raila right. Bwana, give Raila peace. Wacha baba Winnie, Bibi Ida akae kwa nyumba apikiwe, apumzike.
Na ndio nikauliza nikiwa Siaya, sisi watu wa Mlima Kenya tumepewa a deputy president, tumepewa mawaziri saba na walikuwa nane na attorney general kabla hii mabadiliko ya cabinet.
Na nikauliza, we should be at the forefront of showing greater gratitude, not some of us trying to blackmail and sabotage the government that we are working in. Kasikia imesemekana hapa there are young leaders who are speaking our own internal issues ya Mount Kenya kwa wageni. And I want to say, Kenya, whether you are in Siaya, whether you are in Meru, whether you are in Kikuyu, whether you are in Turkana, there is no Kenyan who is a visitor in Kenya. Hakuna Mkenya ambaye ni mgeni Kenya. Sisi wote ni Wakenya na tuko sawa na tunafaa kuchungwa na serikali yetu kama Wakenya. Kweli si kweli?
Mmezungusha Raila all over the country, mnajiingiza kwa shimo, but ikifika wakati wa kulia mnataka mkulilia kwa kifua ya Raila. Ni nini wa Kenya nyinyi? Nyinyi wenyewe ndo mnaenda mnachagua bad leaders. Nyinyi wenyewe ndo mnapewa 200, mnasema kumera kumera towakera tene. Si mliamka asubuhi kupunish Uhuru? Uhuru hizi ni shaweli, anakula vizuri, analala vizuri, na mkatuma mganga Bondo. Mnataka mganga afanye nini sahi? What do you want mganga to do? Wakenya, mimi Brenda Kangai am against finance bill, lakini Mungu kama ni will yako, ni vizuri hiyo bill ipite, watu wateseke, wakuwe na akili. Watu wateseke, Mungu akuwe na akili. Kama mtoto ukimnyima chakula kutoka, ukimpatia chakula asubuhi akatae, saa 4 akatae, umnyime jioni huwa analamba sahani. Lakini nyinyi tumekuwa siasa ya kupembeleza Wakenya, ati mnachagua mtu mbaya in the name of Raila Odinga, atawahurumia mlilie kifua yake. This time round we are sending Raila Amolo Odinga to AU, the president of Africa. Mtu akule kiburi yake. Kama hukuchagua Raila Amolo Odinga, hana deni yako.
So ndio mimi naambiwa na hao wabunge, oh, Ichung'wah umelimwa, unapigwa, ati uache kuongea ili tutetee mtu ajitafutie yake makuu. Mimi nimeambia hawa wabunge, liwe liwalo, sisi kama bunge la kitaifa hatutashikana mambo ya kutetea mtu binafsi. Ile umoja tunataka saa hii ni umoja wa maendeleo. Kweli si kweli? Na wakati tulishauriana tukaulizana, mbona miaka miwili hatukuambiwa tuungane baada ya kupata serikali? Lakini wakati unapojitafutia mambo yako ya kibinafsi, mtu anasema anataka ndege ya jeshi, ikikosa sasa tuungane twende tukaitishe ndege. Pesa imepungua kwa ofisi, niambie viongozi sasa tuungane ili niende nikaitishe pesa zaidi kwa ofisi yangu, na sio pesa kwa manufaa ya wananchi, ni pesa ya mimi mtu binafsi. Ndio maana kama viongozi tukasema hatutakuwa na mambo ya umoja wa kutetea mtu kwa mambo yake ya kibinafsi. Na hiyo ndio tulisema kama unataka kutuunganisha ati ili tuweze kumtishia rais, na mtu anatuambia hii mlima Kenya, ile kura yote ilipigiwa William Ruto ilipigiwa sababu yangu. Tukasema watu wa mlima Kenya hakuna kiongozi walifuata kumpigia William kura Ruto. William Ruto alitembea mlima Kenya, akajuana na watu, akatengeneza urafiki. Usituambie ati watu wa Mount Kenya walipiga kura sababu ya mtu binafsi. Ama watu wa Meru kuna mtu mlipiga kura sababu yake? Iko mtu alikuja akaambia kama sio mimi msipigie Ruto. William Ruto akiwa naibu wa rais alitembea kona zote za Kenya akizindua miradi ya maendeleo, akijenga makanisa, akitengeneza urafiki na Wakenya wote, kabila zote, jamii zote, kona zote za Kenya. Sasa tunaambiwa hakuna mipango ya maendeleo tunazindua, na uko na ofisi kubwa ya serikali. Miaka miwili hatujaona ukizindua hata mpango mmoja ya maendeleo, lakini unatuambia tuungane tumtishie rais. Sisi kama viongozi tukasema Sababu wananchi wetu hawakutuchagua twende tukapigane na serikali ya rais, ati tutishie rais.
Kama unajua haukuchagua Raila Amolo Odinga, tafadhali keep Raila out of your mouth. Teseka, lia kivyako. So that 2027 ukiambiwa kumera kumera, utajua mali unaumera kuweka kura. Akili itakuwa imefunguka. Ama ni nini wananchi? Si tuongee ukweli. Watu wenyewe ndo walijiingiza kwa mess. Mimi kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, mwanachama wa chama cha ODM, I campaigned for Raila Amolo Odinga. Kuna wamama waliniambia, "Brenda, mimi ungekuwa unasimama women rep nitakupea kura, lakini mganga sitampatia." Saa hizi ananiambia enda uambie mganga nitetee. Ni wapi ulisikia mganga anasikizana na Mungu?
Hakuna.
Simulia kama mtu wa Mungu, mkaeka ndugu ya Yesu Anaonana na Yesu wa mundu kwa mundu.
Anaonana na Yesu. Direct.
Sasa mnataka Raila afanye nini?
Kule da.
Kama Ruto anaonananga na Mungu wa mundu kwa mundu, what do you want Raila to do? MPs, tafadhali endeni hiyo siku mjifanye muoni, pitishani bill, watu waumie, so that kama kutakuwa na maandamano, wale watu walisema kumera kumera mbele, si tu watu wa Azimio tutawasukuma na mawe. Mimi nitawabebea mawe ngunia 10 free of charge, niwapatie hapo archives, mkunywa tear gas, msikie vile nilikunywa last year. Mimi nimekaa sana kasi sijakuja hii bunge na nikukasirika, nilikasirika. Tumeenda maandamano, tumetetea wananchi, tunapigwa tear gas, live bullet, lakini walituambia nini? Walituambia mnatuharibia biashara zetu, mnatuharibia biashara, muachane na president afanye nini? President afanye kazi. Kwani sahii president afanyi kazi? Ruto, finya watu wakuwe na akili. And I'm speaking this with pain because each and every time of election mnadanganyangwa na 200 na 300, mnaenda mnapikiwa mchele ndoo mbili zenye Uhuru kineni Rigathi alipikia watu. Si after wameragai watu, Rigathi Gachagua mwenyewe ndo alikuja na mchele ikiwa na waru na carrot na akapangisha watu line. Sasa huyo mtu ndiye analia ati anabeba na suitcase kwa ndege ya 5,000. Rigathi Gachagua, you can't lie us.
Ati usipofanya yale mimi nataka yangu ya binafsi, nitaenda kutengeneza urafiki na Kalonzo Musyoka na Wajackoyah na Natembeya na Eugene Wamalwa ati tutengeneze serikali ingine 2027. Sisi ati hapana, hamtaki kutengeneza urafiki. Sisi ndio tukasema kama viongozi, wewe kama unataka kutengeneza urafiki na Wajackoyah na Kalonzo na Eugene Wamalwa na wengine, ni sawa, tumekupea ruhusa, enda uunde urafiki na hao wengine, upange serikali yako ya mwaka mwingine. Lakini hii yenye tuko nayo saa hii, kwanza ifanyie watu wa Tigania West kazi, wapate hizo barabara za lami ambazo Mutunga anasema. Nyinyi mnataka tuingie siasa ya urafiki na Wajackoyah ama tupange mambo ya lami ya Mutunga? Tupange lami? Si urafiki na Wajackoyah? Sasa hiyo ndio kisirani unasikia. Sababu mimi nikiwa kiongozi wengi nimeambia wabunge tusiingizwe kwa mambo ya siasa ya mtu binafsi. Kwanza tuhakikishe ya kuwa ile kazi tuliwaahidi Wakenya, tukaahidi Wakenya tukifanya campaign, bei ya maziwa, hizo ng'ombe MCA wetu ametuambia zinaibiwa hapa, na nimeongea kwa message na Mheshimiwa Kindiki, nikamwambia niko hapa na nilipitia kwake asubuhi pale Tharaka, kanisa hapo kwake ndio nilikuja kama nimechelewa, na ameniambia atashikana na Mutunga na hawa wabunge wa Meru kuhakikisha hiyo mambo ya banditry na wizi wa ng'ombe imekoma hapa. Vile ameifunga North Rift, hata hii ya hapa atafunga ili ng'ombe zenyu zikae hapa, zizae, zizalishwe, mtoe maziwa na maziwa iwe na bei bora, si ndio? Sababu hiyo ndio kazi tuliwaahidi, tukawaambia na tulizunguka hapa, mimi nilikuwa kipao mbele na rais, tukiwaambia watu wa Mlima Kenya, mkichagua serikali yetu, bei ya maziwa tutapandisha, bei ya kahawa tutatengeneza, bei ya majani chai tutatengeneza.
Na wewe umepewa kazi ukaambiwa kazi yako under executive order number 1, mkiangalia rais akapeana kazi, wewe enda ufanye kazi ya maziwa, kahawa na majani chai. Mtu binafsi amesema hakuna kahawa itauzwa kama hapati shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa inauzwa. Ati majani chai yetu ili iuzwe lazima ipitie kwa brokerage firms za mtu binafsi. Kwenda kutengeneza board ya KCC. Mheshimiwa Mutunga ndiye chairman wa agriculture, atakwambia serikali ya Kenya imeweka close to 2 billion shillings in 2 years kwa new KCC. Hiyo pesa mwenye aliunda board wamefanya ukora na watu hapo, wanapora mali ya KCC. Rais anazunguka akiambia wakulima kila baada ya wiki 2 mkulima alipwe pesa yake ya maziwa na alipwe minimum 50 shillings. Mkulima ukienda many places analipwa 30, 32, 36 shillings. Sasa wakati tunakataa tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanyiwe kazi vile inafaa. Mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka ati tukae to blackmail rais. Those who are coming to Meru to tell the people of Meru and the people of Mount Kenya that it is President Ruto who owes the people of Mount Kenya gratitude for voting for him. I want to tell them the president has shown the people of Mount Kenya great gratitude by giving them over 17 billion out of 40 billion of funds he has secured from China to work on our roads. The president has shown us great gratitude by ensuring that we have over 2.2 billion shillings here in Meru County for the last mile connectivity to connect people to power in Meru County, and the same in all our counties in Mount Kenya region. We have been shown gratitude through the appointments in cabinet and in our government. Mimi sina haya nikisema ya kuwa hii serikali kama tuko na mawaziri 7 na deputy president kwa cabinet ya watu 22, hii serikali ni yetu, sio yetu? Si ni yetu? Sasa tutakubali mtu atuambie ati tuachane na hii kwanza, tutumie blackmail na kusabotage kazi ya hii serikali ili tuende tuongee na Wajackoyah na Kalonzo na Eugene ati tuunde serikali ya 2027? Si tutumie hii kwanza, tuweke barabara, tuweke maji, tuhakikishe watoto wetu wanasoma, sababu hiyo ndio kazi tuliwaomba. Tuhakikishe majani chai, wale wanalima majani chai, ikienda Mombasa inaenda kwa auction na inauzwa. Lakini ile inafanyika saa hii, mumesoma kwa magazeti, majani chai ya bilioni karibu 30 inaharibikia Mombasa because one leader has decided that our tea will never be sold unless it goes through his brokerage. Hiyo ndio mambo nilisema mimi, vile nilitetea wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya against kitu inaitwa state capture. Na state capture ni ile mtu anatumia mamlaka yake ya serikali kujitajirisha yeye mwenyewe at the expense of the people. Kama ilifanyika serikali iliyokuwa na tukapigana nayo ya Uhuru Kenyatta, hata hii serikali ya William Ruto, kama kuna state capture tutaiita kwa jina, tuiite state capture. Kama wewe unafikiria utatumia ofisi yako kubwa kugandamiza wakulima wa majani chai, tutakutangaza mchana hadharani. Ukisukuma wakulima wa kahawa eti shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa lazima ipitie kwako, na wewe huna hata eka moja ya kahawa, ni jasho ya huyu mkulima.
Hawezi tudanganya. And let me tell you, I will read something called Generation Z na all youth of this country kukataa ujinga na impunity katika nchi. Hakuna youth atawahi danganywa na 200 na 300. Utaleta pesa tukule na tuchague mwenye tunataka. Umesikia? Mwananchi, mbunge akiingia na ulaghai, chukua pesa, kula.
So that 2027 ikipita usikuja kulia tena hapa. Saa hiyo Raila atakuwa president of Africa, ameretire, hamtakuwa mnamuona. Mtalia kwikwikwi, mtatafuta mtu wa kuwatetea, hamtapata. Kwa sababu ni ujinga ya wananchi inafanya tuumie. Wale watu ambao wanachaguana na emotion, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi ni Mkikuyu. Mimi nataka kuuliza jirani ya William Ruto huko Sugoi, mimi nikitaksiwa gari, wewe utakuwa excluded? Ndio ujue ujinga na primitivity lazima itoke nini, itoke huko. And especially the people from Rift Valley, and I'm not being tribal, they are so primitive. Mtu hata akiteswa haoni ni mtu wetu, ni mtu wetu. You are not exposed. Na mkikuja hapa kwa city mkipatiwa bunduki, ndio mnakuja kushika hao vijana ambao wanaongea ukweli, kwa sababu unapatia bandit, mtu alipata D minus, unampatia bunduki, akili yake inakuja Jacaranda, anahangaisha vijana, anahangaisha akina Nuru wakiongea ukweli na wakiwa transparent. Wewe unakuja hapo unakuwa mjinga kwa sababu ulitolewa huko kichaka Baringo, ukakuja ukapatiwa bunduki, ukadhani umefika sana. My friend, the government of impunity must end in this country.